Katika nyumba ya Bwana.
Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi siku zote
Mwingine alisema ati siku zote hazifananake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini tunafurahi kwa sababu Biblia inasema wanapokuwa wawili watatu, Yesu Kristo ni katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Hivi katikati yetu Yesu ni pamoja nasi na hawezi kutuachilia leo. Atajibia kila mtu leo sawasawa na hitaji yake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Basi tunachukua vitabu vyetu, Biblia, tukamate kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Actes des Apôtres chapitre 16, na tunachukua kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura yake ya 16 mstari wa 25, nitaishia kwa mstari wake la 27. Niongoze usome katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini katikati ya usiku Paulo na Sila walikuwa wakiomba kwa Mungu na wakimwimbia sifa, na wafungwa wengine walisikiliza. Ghafula nchi ikatetemeka sana, hata misingi ya kifungo ilitikisika, na mara moja milango ya kifungo ilifunguka, na minyororo ya watu wote ililegezwa. Na mlinzi wa kifungo akiamka na usingizi, aliona milango ilikuwa wazi, akatoa upanga wake akataka kujiua mwenyewe, akizani ya kama wafungwa wote wametoroka. Mungu abariki neno lake. Unaweza ukakaa.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo, tunakualika Mungu wa salama, wewe ambaye unakuwa mwalimu mkubwa, nguvu ya roho yako, utendaji wako utendeke katika neno hili. Yaliyo yangu yaende mbali, lakini yako ndiyo itendeke katika neno ya leo.
Amen.
Naalika nguvu zako na upako wa Roho. Acha basi Mungu neno lako inayokuwa upanga inayokata pahali kuwili, ututengeneze sote katika siku ya leo. Naalika nguvu yako na neema yako kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Basi katika neno ya leo tunaenda kumbuka ile neno ambayo tulikuwa najifunza katika juma mzima. Nyie kama mnasumbuana muende nje.
Unasumbua sana.
Neno ambayo tulikuwa tukijifunza katika juma mzima ni juu ya neno ya maombi.
Abiga. Unasumbua sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Paulo aliambia wa kanisa ya Tesalonika waombe pasipo kufanya nini?
Wacha.
Waombe pasipo kuacha. Kwa sababu siri yetu sisi wa Kristo ni maombi. Na kanisa yenye haiombake inakuwa kanisa yenye kuwa expose kumapepo. Amen, amen. Yaani watu wenye hawaombake wanakuwa très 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 expose. Majaribu itakuwa inawafikia. Magonjwa ya balozi itakufuata kama uombake. Vitisho manake na mapepo za kupita hapa mwanga kama uombake unakuwa tuko expose. Mtu mwenye aombake, Yesu anasema ombeni msiingie katika majaribu. Kama roho ya Mungu na iko naleta hii kila siku watu waombe, ce n'est pas pour rien. Amen. Sio kwa bure.
Zanie tu Mungu yuko anatuambia muombe, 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 muombe. Haiko kwa bure. C'est puisque Mungu iko na vitu vyenye anapenda tufanye. Iko na vitu vyenye anapenda afanye mvi yako. Na kama uombake utakuwa exposed. Ombeni msije mkaingia katika majaribu. Tulipokuwa hapa vendredi tulienda jifunza maisha ya Elia, nabii Elia. Biblia inasema alikuwa mwenye haki, aliomba kwa bidii. Na alipoomba kwa bidii, Biblia inasema ikafika wakati akasema neno katika Israeli na mvua haikunyeshaka kwa neno yake. Mtu mwenye anaombaka maneno yake inakuwaka moto. Maneno yako inakuwa moto. Kama unapenda ukuwe rafiki wa Mungu, kwa nasema na wewe, kwa naomba Mungu. Huko watu wenye mwaifa mwai mnibrashere ile singa hii micro ndio natumikishi. Hizi zishakuwa matatu.
Ziko nasumbua sana.
Huko watu wenye abo hawasemaki. Unaenda mkuta ni mtu anakuwa kimya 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 kimya. Ni watu wenye wanakuwa kimya. Sasa unaona muona iko kimya, iko kimya, iko kimya. Lakini maisha yake kumbe ile kimya yake haiseme hata kitu. Amen. Lakini kuko mtu mwenye yeye anakuwaka kimya, kumbe niko naongea na Mungu. Msiku ya leo katika hii sujet ya maombi, ninapenda maisha yako ujiconnecte rafiki wako wa kwanza. Kama hata usemake na watu, Bwana sema na Mungu hata msilase yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama utakuwa tu mtu wa kuwa nawaza tu, uko naikala tu kuwaza tu juu ya zambi, zambi, bambaraga, babibi, kuiba, uko nawaza, uko nawaza tu, utakuwa expose na kule juu kwenye watu wanaenda kaingilia muzambi. Hii somo ya leo mtoto yetu, sikia nikwambie frère. Unaona wakati mimi niko naona watu wanakuwa hapa, ingine semene zilipita unaona watu wanayala kule. Ingine siku inakuya nenda ona, unaona siku unaona hapa watu wanayala wanayala wanayala. Inafika wakati tena wale watu hawakuye me nyie gisi mko nyie ndio mnakia kujisoma. Il y a une chose là cachée. Kuko kitu kenye labda hatuyakajua. Kuko vitu inaomba tunaambiana si kwa si. Kuko vitu yenye inaomba tunaambiana. Mais ce qui est important, yenye iko ina maana sana ni kuomba ba frère. Kama hatuombaki tutakuwa très exposé. Mtoto mwenye ashaingia mu Mungu, shetani donc adui yako wa kwanza ni shetani. Frère, adui yako wa kwanza ni nani? Shetani. Adui wako wa kwanza ni mwili. Adui wako wa kwanza ni tamaa za mwili. Adui wako mwingine ni tamaa za macho. Adui wako mwingine ni kiburi cha nini? Cha uzima. Na wale maadui, mwili yako, tamaa ya mwili, tamaa ya macho yako na kiburi cha uzima ni adui wenye wanapinganaka na maombi. Yaani wakati unataka omba, unajikuta kwamba mwili inakwambia nimechoka, niliombaka zamani, niliacha kaomba zamani, siwezi omba tena. Leko tamaa ya mwili inakuzungumza, nasema ache na kufunga na kufunga, wengine biko nakula kumiza ibo tena mie nifunga, nikule kuifrite. Unauza ndazi, unauza kuindazi sambusa, unauza kuisosiso, unauza kuivitu ya kuserera chutu. Tamaa ya nini? Ya mwili.
Leo ya sosiso.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia niwaambie, iko matamaa ya mwili inasukuma watu wasikuwe na hamu ya kumtafuta Mungu. Tunapasha omba Mungu. Mtoto wa Mungu chakula yake ni kuomba Mungu mchana na usiku. Tumika huko mu maombi, sema na watu huko mu maombi, fanya nini huko mu maombi, kula chakula huko mu maombi, ona miziki kuwekea huko mu maombi. Me angalia uombake me rafiki wako wa Kwanza alishakuwa ndio telefoni.
Amen.
Sema yote ba.
Haleluya, haleluya. Hey, telefone ishakuwa rafiki yako wa karibu. Mimi nitamaliza 21 jours telefone yangu bibi yangu kuwa naye. Sipendi mablaki. Wa kuniita décrocher. Makambo ya kusema telefone niangalie wenyewe, unaona kapa pasteri kanakia kanahubiri hivi, kengine kanasema hivi, anasema hivi, kengine kanakia kanacheza. Ndugu, wewe unaona telefone nayo ishakuwa nyingine dunia. Inasukuma watu hawaombe frère. Tusibebewe my monde. Dawa ya mtoto wa Mungu c'est la prière. Ndio maana Yesu akasema ombeni mtapewa, tafuteni mtafanya nini? Mtapata. Mwenye anaombaka ule ndio mwenye anapatiliwaka. La prière, kuomba pasipo kuacha. Msizanie Elia tu alikuwa kama mtu mmoja hivi anaambia Ahaba, anamwambia mvua isinyeshake. Kama kweli kweli niko mtumishi wa Mungu, mvua isinyeshake mpaka mie nasemaka. Sasa Elia alikuwa tu kama mtu mmoja hivi anajitokeza hivi. Frère, kosa takuwa rafiki wa mtu, mekuwa rafiki wa Mungu. Kukuwa rafiki wa Mungu ni kuzungumza na Mungu. Na Mungu tunazungumza na yeye par sa parole et par la prière. Kwa neno na kwa maombi. Jo mtu mwenye aombake iko très exposé. Frère, omona kufia maombi. Omona kufia maombi. Wao wanasema alikuwa naomba kuliko kusema aseme, kuliko kusema ulienda kufia mahotele, omona kufia mnini? Maombi. Kwa mnyonga roho, mwili situintimidate. Tulianza kula miza zamani. Kisiku nakula miza kila siku kila siku, unakunywa soda, unakunywa chai, unakula bugari na diabetes inapanda, sikre inapanda, sikre inapanda. Donc mwili yake inapendeka tu, mwili inapendeka vitu vya kuseherera, seherera, seherera. Na kumbe tena iko na kupenda mo na magonjwa, na magonjwa, na magonjwa. Maombi, la prière. Maisha ya Yesu c'était la prière. Mtu mwenye haombake sijue kama ndesema nini. Mwa hii dunia kisi tuko naenda tunahubiri, nani ni wa shetani? Wakufanya hivi ni wa shetani. Na uombake frère, utabakiaka.
Utajazwa mapepo.
Kama unatoka hapa tu, hii vile. Kumbe pale uko bacheo iko na baona kwanza wanaona ni maso yenu ya kiroho. Bana baona, bana banalize. Nyinyi ndio mko nasema ya shetani. Ah, sawa. Iba inakia tu inakuya. Kuna wakati ushatoka mahubiri tunafika kupale. Hivyo nasikia mimi nafika kwa magonjwa yenye hamuziweza kuexplique. Mimi nasikia kwa mfano mgongo inaluma. Ndio nasikia ke hapa nimedai sitakula tena. Kumbe ni wale wenye tulienda kemea, iba nao wanakuya iba na sisi tunaona mwili yako sasa. Inakache mwili. Mwili. Yaani maombi wa frère. Maombi juu ya kwanza. Turudie msomo wetu. Paulo hapa. Biblia inasema Paulo alikuwa na Sila. Wakati walikuwa na biko na Sila wakafika fasi kwenye wanaita Listra. Walikuwa na paita pale Listra, na kule walikuwa na, wakafika na kwenye walikuwa naita kwingine wanaita Filipi. Gereza kule Filipi. Wakati walikuwa kule walikuwa na biko kule mkote ya Europe, pasi toka pa Mwazi waisha pandia mu Europe. Paulo alikuwa kwanza na Timotheo, bakatoka pale bakafika kwenye wanaita nani? Bakafika kwenye wanaita wakakuwa na mwingine mwenye wanaita nani? Timotheo, mwingine wakaenda patana na nani? Na mwenye wanaita Sila. Alafu ikafika wakati huyu nani Paulo aseme wakakuta mumama moya hivi. Mumama ule alikuwa na esprit ya python. Esprit ya python ndio wanaitaka nini? Esprit iko esprit ya tuseme mulugha ya kumenyerera, eh? Donc ilikuwa na ni esprit ya kumenyerera kwa.
Parce que mu Mungu muko ile esprit, mais na mushetani muko ile esprit. Esprit plutôt ni esprit ya kishetani, iko sa banaita esprit ya divination. Yaani inamenyereraka. Njo wakati mnaona wamama huku wiko na vyumba vya maombi, haiko wote njo ba Mungu. Ule tukashimama naye hivi na tunamdelivre. Wale wamama wenye mnaonaka biko natetemeka, anatetemeka, Bwana amesema ule akishimama kwenye tuko na tunamdelivre. Ni pepo ya kishetani. Mimi kweli na iko nasema venye vitafanya nini? Venye vitakuwa. Ndio maana wamama wanatuchukia kabisa, tunawaambia kweli. Kama mtu anaweza kuwa nabii humu, unabii atukatale, iko don ya Saint Esprit. Mais inaomba tunachunguza unabii wako, tabiri. Mais tunachunguza par la parole. Tukikuta unamsema kama vyenye vinatoka mkichwa wako tunakutia out tena. Wakakuta mumama, wakati walikuta mumama anasikia biko natembea naye, biko natembea naye. Mama njoo yule anaanza tabiri. Biblia inasema ngoja nirudie mpuke msikia. Akapaza sauti yule mwanamke akasema, akapaza sauti akalia. Watu hawa, sikia kisa anatabiri. Watu hawa ni watumishi wa Mungu ambao wamekuja tuhubiri, wamekuja tu Wamekuja tuhubiri. Vedire wale watu wenye walikuwa wanahubiriwa na ule mtu mwenye iko na mapepo, unaona? Na anasema ni watu ambao wamekuja tuhubiri. Bon. Et pourtant alikuwa anaendaka na Paulo, vedire alikuwa pale joba anaitaka inaomba mtumishi wa Mungu anakuwa na discernement des esprits. Parce que yeye iko natembea na Paulo, wengine wanazania naye alishakaokoka. Mais unabii wenye unatoka muyeye unaenda sema watu hawa ni watu wa Mungu, wamekuja tu tuhubiri. Paulo akasikia, make tumekuya wahubiri, make na wewe hauko. Biblia inasema aseme ule mwanamke akafanyaka vile siku za mingi. Akikiko natua anatembea tena ingine siku, watu hawa ni watumishi wa Mungu, wanakuja tuhubiri habari njema ya Mungu, habari ya wokovu. Tena Paulo ati kona anjalia kama tena tunakia wahubiri. Eputa tunaendaka naye tunazania kwamba naye alishaka okoka, kumbe mtu anaweza kuwa ndani ya Yesu na iko possédé. Il y a quelqu'un mtu anaweza kuwa ndani ya Yesu na iko possédé. Iko ma faux esprit. Iko ma faux esprit. Mama moya hivi nimeonaka iko huku iko na chunga watu anawazungurusha na wazungurusha na wazungurusha. Mais fait de fait baliendaka mu découvrir que c'est une sorcière. Ni mlozi. Yaani haiko kila roho ndio inatoka kwa Mungu. Lakini mapepo zilisema tu kweli. Paulo na Sila walikuwa nahubiri nini? Walikuwa nahubiri watu habari njema. Na kama hauna esprit ya kutofautisha roho ya kweli, utazania ati hanotwa mabihiki. Mais Paulo sasa alikuwa vile parce que Paulo alikuwa na esprit ya kudiscerner ma esprit. Biblia inasema kwamba Paulo sasa alisikia vile, roho yake akasikia akakwazika mroho yake. Mtoto wa Mungu anakuwa anakwazika ukishakuta kitu kenye hakiendeki. Biblia inasema kwamba Paulo akafata hamakia ile pepo. Ninakuagiza kwa jina la Yesu Kristo kumutoka. Aseme pale pale roho ile ya kimashetani ikamtoka. Pepo ikafanya nini? Ikamtoka, ikaenda. Biblia inasema kumbe ule mtu alikuwa anafanya nini? Wakati anatabiri watu wanafika kwenye iko, watu wanamsikia matabirio yao, aseme watu na wanachaka mafranga, wana donge ashakuwa na bababa wenye wana donge iko ni mtu mwenye anawafanyiaka na wapatiaka kupesa kwa ile kazi, kisha tabiria mtu Banateka, banaacha pesa, banaacha sadaka. Mais ikafika wakati Paulo salikiaka délivrer, mapepo ikatoka. Wale watu wenye ule mama alikuwa kanaingizia intérêt, ikakuwa dossier, ikakuwa problème ya nguvu. Paske wamekuya Paulo na Sila wamekuya haribisha soko, wamekuya waharibishia marché. Paulo na Sila nafananishwa na sie wa mitume banani ba Yesu. Fasi yote kwenye unakuta frère, sanamu iko naingizia watu intérêt, haribisha ile soko kwa jina la Yesu. Omba banakukamata banakutia mnini? Prison. Fasi yote kwenye kuta unakuta hapo wamefanya kanisa ya Mungu imekuwa kama biashara. Kamata vile vitu, haribisha, ubomole, uharibishe, maana unapatia Kristo honneur. Mnaanza kwa bure hata wewe peke. Tunafika kule tuko nahubiri, kila mtu akubeba chapelet ni wa shetani. Kila mtu anasikia déjà wenye wanauzia machapelet tumeharibishia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani c'est ça. Donc wakati unaenda wewe mtumishi wa Mungu ifo unaona valeur kwanza intérêt ya Kristo ni mwaibe ni wanafaka ni nini? Wakati vilikuwa vile Paulo sasa bana mudelivrer dossier ikakuwa nguvu sana, ikakuwa nguvu sana, ikakuwa nguvu sana mpaka wale wanaume wenye ule mama alikuwa anaingizia intérêt wakakamata Paulo na Sila. Biblia inasema wakaenda wabeba ku serikali. Paulo na Sila wakafika kule wakawasambisha. Aseme walikuwa mara mwana colère, wakafata kamata watu. Paulo na Sila wakafanya nini? Wakawanyorosha pale, wakawatia kofimbo, wakawapiga, wakawapasula manguo, wakawapasula manguo. Mnajua maana ya nguo? Wakati wanapasula nguo ya Paulo na Sila, c'est quoi? Il y a des fois frère, wakati tuko na hubiri parole de Dieu, wakati parole inaenda haribisha madhabahu ya shetani mwa hii dunia, ça peut arriver des fois watu wanakuya wanakuharibishia, wanaanza kuambia namna gani walikukuta ke wewe uko na mshimamo, mais déjà wanakuya wanaharibisha position yenye ulikuwa nayo, parce que nguo inafananishwa na neno ya Mungu yenye mtu anavalaka. Alors ça peut arriver des fois wakati uko na hubiri parole de Dieu, asa kuna kuya mtu anakuya anakudécourager. Madécouragement zote juu inafananishwa na zile fimbo zenye walikuwa wanapatia Paulo. Banake wanakudécourager depuis mulianjaka ndia kukale kasomo, depuis mulianja kasoma, depuis ule kwanza ule wazee wa pale kwenu, ule anakritike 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 mkonteksta kufanya nini? Parce que anakuta ke mulimwengu wa giza alisha kushindwa wako, ndio anaanza kuletea manini? Madécouragement. Découragement zote ni za nani? Za shetani. Mtu wote wakukuletea madécouragement, c'est puisque alisha kushindwa kwa mnani? Mulimwengu wa kiroho. Pale pale unaona mtapataka kitu pale, hamtapataka kitu pale, hamwezi pata watu. Si tuko manyama kweli, tuko watu hapa. Tulikuwa kana tunapitaka na tuko na hata sasa tuliingia humu, tunaingia humu ni kashambre tu, hamuna na décor, hamuna nani, donc tuko tu ovyo. Mtu sasa akapita nje hata shangala. Mais angalia nombre yetu 1 2 3 4, angalia nombre yetu. Si mtu atashangaa lakini hao wanaume akose di. Eske kama hatuna Mungu kumbe déjà tuko na imamu haiko. Wakapasula manguo za nani? Za Paulo. Nguo inafananisha na neno yenye walikuwa na biko nayo. Yaani madécouragement, wakawapiga mafimbo parce que walikuwa na wameharibisha soko. Bafrère yenyewe wenye mko humu muharibishe masoko ya madini. Masoko yenye wanakuwa na kulia watu. Muharibishe hizo katika jina la nani? La Yesu.
Amen. Wazi. Wazi.
Muharibishe. Parce que c'est à la gloire de qui? De Jésus-Christ. Mtu anatengeneza marmite hapa Mlima Tadi. Rima Tadi unatengeneza marmite, sasa wewe unakia ifahamu biashara mjisomo. Tena unasema useni kisomo kia Yesu. Na wewe mtoto wa Mungu unaacha vya vile. No. Il faut déstabiliser, una détruire, una déconstruire.
Bezo pale ukishakuta wanatengenezea hapa iko pale ndio unatia bafu. Pale. Pale ndio unatia nini? Bafu. Matie shimama. Unasikia? Pale kwenye unakuta juu mtu anatengenezea marmite. Hapa juu vinatoka kweshi. Okay. Bafle pale. Inakwambia wewe uko wa shetani. Wewe uko wa shetani. Wewe watakia wanatosha pale kama ni polisi wanakuzua prison, mais déjà umefanya nini? Kazi usharibisha madhabahu ya shetani.
Amen. Amen.
Biashara. Wewe Mungu wetu unataka mulinganisha na marmite. Marmite. Sasa msikie, unaona wakati waliwakamata, wakati walikamata Paulo na Sila. Unajua ilikuwa hai? Kule ilikuwa ni dosia kusema ke wametosha mumutu mu mapepo. Mimi angalia sasa walienda wafikiza kwenye serikali. Usikie kisi walisema. Sikia, wanasema hivi. Wakawaleta kwa watawala wakisema, watu hawa wanafadhaisha mji wetu sana. Nao ni Wayuda. Tena wanafundisha desturi zisizo halali kwetu kupokea wala kuzifuata, kwa sababu sisi tuko wa Roma. Mnasikia accusation inachange kule, wanaenda kuta ke wali délivrer njo dossier normalement. Mais wakati wamefika kwa leta wanasema watu hawa biko na kia fundisha huku mwingine yetu vya mubaya. Maana na watu biko nataka waendesha mubaya, longe biko naendesha donge. Ndio mimi nabambiaka watu hawajuake kama hawa wa mitume walikuwa wanahubiri, watu hawakajua. Watu wanazania wa mitume wa Yesu walikuwa wanafika wanasema Bwana we nanyi. No! Walikuwa na bouleverser. Sasa nafika wanaharibisha wenye halitukuze Yesu. Sasa unafika mkartie, unaenda hubiri, haribisha. Haribisha venye havitukuze Kristo. Ndio sikia wanaanza sema wameanza tuletea madesturi zingine, wanaanza sema donge sie wanani donge tuanje fuata mafundisho yengine, wanatuletea ingine mafundisho. C'est ça, c'est ça. Ndio maana unaona wakati tunaenda hubiri, bo tulishima tuko wanaenda kuta ke mahubiri yetu iko inakuwa yengine. Ndio unaona mtu anakuya ananipatia kose wewe ukuwe nenda hivi. Sasa unaanza hubiri, unaanza anani watu kwanza, unaanza eti uko mshetani wewe. Utanipatia kose, wewe unipatia pastor wako. Nero nana anatoka tu. Ananipatia kose ya nini wewe? Uko unapotea, sio uniletea kose. Anapenda niletee kose ya mdini yao gisi banahubiri yako. Wewe uko unafanya hivi na hivi na hivi. Eti na wewe uko nafaa vile. Sasa mimi job Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme matukano makutano yote wakaondoka, wakawawekea, wakwendea kwa nguvu. Watawala wakaondosha nguo zao, wakaamuru wapigwe kwa fimbo. Biblia inasema wakati walienda wapiga mafimbo, wakawapiga, aseme Paulo akatoka kwa wedonda donge gravement. Alikuwa na ameharibisha bonge nyewe wenye mnafika kwa mwenyewe wa revolutionnaire, ifo mkuwe naona hiki kitu hapa banakionore sana hiki kitu, kumbe nachiharibisha. Unakuta hii ni sanamu nye bashaka honore sana mchisebeka wala mchidive wala mnini. Unaona kuchisomo cha badive wanatiaka kasaka mkuki kana kwa katuyulu hivi. Na kila visomo huku wanatia kama msalaba donge ile iko sinyi. Hawa wenye wanatiaka nao kasaka mkuki nao unaenda baikalia, mtuambie maana yake kamukuki. Ndio mnasemaka nyie hamko baabudu nini sanamu. Mtuambie maana yake. Una alerte. Una alerte. Hii kanisa yenu ni ya shetani, haiko ya Yesu. Aka ni maana gani? Nyie mnasemaka sie tunapingana na mnyama. Na hii na nyinyi mnatiaka ni nini hii? Iko vitu yenye mnaonaka hii monde iko dirigé na makode. Ce sont des codes. Biblia inasema Wakakamata Paulo wakamtia fimbo na Sila. Wakati waliwatia mafimbo ambo wakakamata migulu yao, wakati walikamata wakawatia muprison. Unajua kenye kiliacha aseme wanawatia muprison jua nini? Aseme wakaambia ule mwenye prison afanye nini? Akamate migulu yao atie mashene aifunge porque basikimbie. Bakakamata migulu ya Paulo na Sila bakaenda bafunga mu mashene. Or ukisoma mu Efesie 5 migulu, Biblia inasema nini? Na muwe tayari, mutayarishe miguu yenu kwa utayari wa habari njema.
Amen.
Mavidiri kenye kiko mwa hii dunia kusie watumishi wa Yesu. Watu wanapenda tusikuwe na utayari wa nini? Wa habari njema. Kazi yao ni kutuletea mashene, vedire tusiendelee, au wanapenda maneno yao ndio ishimame, wanatuletea sama découragement, découragement, usiendelee, usikuwe na hubiri vile, usikuwe na hubiri vile, usikuwe na hubiri vile. C'est puisque wanakuta ke migulu yetu tuko na utayari wa habari njema. Sasa wakatuletea madécouragement, njo wametuweza, maana vinakuwa vile wanatufunga mu mashene zao. Njo si hatutaitikaka hata mtu anashimama aye useme msikuwa na ubiri vile. Hatutaitikaka, tunaendelea mbele mpaka kifo kikui.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
C'est ça la vérité. Wakakamata mashene wakawafunga miguu. Pourquoi hawakufunga mikono? Pourquoi hawakufunga? Pourquoi hawakufunga kwengine? Mais miguu. Parce que miguu inafananisha utayari wa kuenda pasha habari njema.
Amen.
Ndio mtu hatafungaka miguu yetu, no. Tukuwe na vyombo tunahubiri. Hatuna vyombo tunahubiri. Tuko na nini tunahubiri. Hatuna kitu tunahubiri. Hatuna nini tunahubiri. Tunagonjwa tunaenda hubiri. Hata kifo kika Mungu kikikuye, Yesu atukute tuko na hubiri. Utayari wa nini? Wa habari njema.
Amen.
Tayari mumvua umeshimama fasi, mvua inakuya ya balozi. Frère, usiseme ati bonjour mvua inakuya ninaogama mvua yanje kucha. No! No, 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 no. Hata kama sauti yako haitapita, reste dans la pluie. Bakia mumvua na uko na hubiri. Mwenye atakuona pale mwa ile mvua, hata kama hatasikia maneno yako, ile kubakia tu mumvua, c'est déjà l'évangélisation.
Amen. Amen.
Sasa mvua itaikwisha, anaenda karibia kwenye huko, anasikia maneno nasema, ile mtu kufanya hivi ni wa shetani. Unaona watu huku Butembo, watu wananichukia sana. Donc wananichukia, wananichukia, wananichukia. Donc wananichukia, bababa wananichukia, kwanza wamama wananichukia, wananichukia sana. Huko papa mmoja hivi alikaka nitafuta pale kwangu, anauliza mtu mmoja hivi hapa kusoko hapa kwenye utafanyia mkutano, anauliza kwa mtumishi Jacob ni wapi? Ambo kwa kale kababa njoo pale. Kale kasenzi kale. Na yule baba wakati aliniona kule mvila akasema, antuka nishaitika koshi unahubiriaka kweli. Kitu kia kweli hakipende wake. Hakipende wake na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu alisema mtachukiwa na watu wote katika dunia hii. Yesu hakusema mtapendewa.
Amen.
Tutachukiwa. Paulo anasema habari yangu si kwa kufurahisha watu. Ikikuwa ya kufurahisha watu, mimi si mtumishi wa nani? Wa Kristo. Watu wenye haviko mu verite ya Kristo waambie kweli. Usiogope kifua cha mtu, usione lutumbu lwa mtu utiamenenepa sana, usione juni lueveke lumonsenyere lunavala chapeau wala lurobe hivi, usione no, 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 no. Ule iko bure. Uko mtoto mdogo mumaîtriser, hajue verite.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Unafika unapata neema, unafika kule babuhira hapo, ndio anasema mwenye iko na kesho ni nani?
Ay, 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 ay.
Wakasema mwenye na kesho sasa mara moja unapata hapa kusema itakuwa tia kidole yulu, kamata na micro.
Unakuwa
Bakia na micro wasikunyang'anye mpaka bouleverser kisomo chote.
katalia nayo. Ndio.
Ça l'esprit des serviteurs de Christ.
Unakuya hayo.
Amboleta basi micro. No, no. Mimi siamaliza kusema. Si mnasema kila mtu aseme. Sema mimi ninasema. Ninasema. Unakamata verse nyingine. Una ile verse moja. Unasema vya mingi, unasema vya mingi, unasema vya mingi.
Nimemaliza saa moja. Tena kamata ingine. Unasema vya mingi vya mingi vya mingi vya mingi vya mingi. Mpaka sasa watakia watu patia micro mnaigombania pale deja wenye wameona kule wamekuta ke umekuwa bouleversé na imebakia somo mwao unaenda.
Histoire wapi?
Amen.
Amen.
Mimi mtu akifika huko anauliza question siwezi kumpatia micro. Question. Question. Question itakuwa kule mcentre ville. Kama uko hapa kisha ushabatiziwa wewe ndio unaweza niuliza question. Mela mgeni anataka kunipatia micro, kupatia micro. Balabala. Dalari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bakafunga migulu yao, vedili wanakuta secret ya mtumishi wa Mungu inakuwa mu miguu. Parce que migulu kama haitembe yake. Mnakuwa tu saa wengine wenye washabakilia mu visomo tu, anabakia mu visomo mule ndio wanakuwa hawatokake. Frère, ukipenda upate samaki, samaki hawaipatake pembeni pembeni. Ukipenda upate samaki ya bie, enda kwenye kuko profondeur. Wakati tunatokaka, ukitafutia samaki pembeni, tutakuta vikere. Vikere, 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 vikere. Me kama unapenda upate samaki ya bie, enda katikati ya bahari. Ndio maana nyewe wote wenye mko humu, je suis fier de vous parce que mnakuya, je sais que vous êtes des gros poissons. Mtu nisiona na kudharau, una ninashuka naye. Watu wanahubiri kwa mtu anataka sema, soma bia anataka anataka agresse mache. Angalia wewe siko na kusomea. Toka kule wewe. Unajua kama ule alitoka wapi wewe?
Nasema nashuka navo di.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sai
Mtu asikuchezea nao pale useme angalia, acha na kusema, acha na kusoma. Iwe njiko nasomea kule. Hawajua valeur yenu, mimi najua valeur yenu. Parce que mmetoka kule, vous êtes des gros poissons. Wakubaona nasema ni hivi na moya hivi. Mais non non, non non.
Merci mzee.
Est-ce que najua mko fire fire fire.
Asante.
Haleluya, haleluya.
Amina. Jesus power.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema sawa aliwafunga sasa. Parce que tuko musije ya maombi, kuomba pasipo kufanya nini?
Kuacha.
Kuacha. Aseme wakabatia mukifungo muprison, wakafunga migulu yao, wasikuwe na ubiri tena, wawafunge. Unaona wengine ndio walikuwa nawaita Mfrasi anasema aseme sawa, alikuwa anafika mwingine fasi moya hivi. Biblia inasema ambo watu mwingine wanaanza sema ati vadie ambo wale watu wenye walishakaribisha dunia tena wamefika huku, ero tumetingwa. Amen.
Amen.
Wakati unafika fasi mtumishi wa Mungu, watu waanje ziuliza tu ero tuwamatengwa. Mtu alianaka maafishe zetu kule Kasesa. Ati huyu amefika huku, hapa hawana bahati. Hawana bahati. Tulishuka nao. Tulishuka nao. Tulishuka nao. Wadada mwa hivi wanasomeaga hapa bade, walikiaka alikuwa na biko na imani hii kidogo kidogo. Sawa alinisikaka gisi nilikuwa nahubiri kule. Mara moja wanaenda, wanaacha nini? Kisomo. Ati mtumishi wa Mungu anaweza ambia wengine watu vile. Sasa mwana nilimkuta pale hivi anaosha machai, nikamuelezea kumwanza ati ndakuyaka tu. Ulikuwa nasema kweli. Ndipo ulitoka juu ya nini? Kwa watu wenye hawaresistaki ku verite. Hawaresiste. Hata uende. Biblia inasema walio wa Mungu wanabaki. Wale wanaenda kwa sababu hawakukuwa wa kwetu. Wangekuwa wa kwetu wangebakia. Si wenye tunabakiaka ndani tuko saa or. Or inabakiaka tu moto njo inapela pela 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 pela. Maybe nyinyi vi matope tope vya viresistake kwenye moto vinafuata kuwa majivu.
Amen.
Ndio maana sisi tunabakia tu moto. Chirimi. Amen, amen.
Amen.
Aseme bakabatia mkifungo. Sikia nikwambie. Acha nizungumzie juu ya kifungo. Kifungo inataka maanisha nini? Mtoto wa Mungu, hawa ni watumishi wa Mungu. Paulo na Sila wanabatia muvifungo. Bakakuwa muvifungo, bakaingia mkifungo. Acha nikwambie, eske unajua gisi mtoto wa Mungu anaweza kuwa ndani ya Yesu mena iko mkifungo? Mtoto wa Mungu anaweza kuwa ndani ya Yesu mena iko mkifungo. Mimi mwenye anafunguaka c'est le Seigneur Jésus.
Amen.
Mtoto wa Yesu anaweza kuwa ndani ya Yesu, anafika wakati anagonjwa. Paulo alikuwa ndani ya Yesu, wakamtia mprison, akaenda mkifungo. Paulo alikuwa ndani ya Yesu na anagonjwa na macho. Mena anafanyaka miujiza kwa watu wengine. Anaombea watu viwete vinatembea. Me Paulo naye na iko na macho ashakosa wa kumuombea. Naye na iko na ile possession. Mtoto wa Mungu naye anakuwa na possédé. Parce que magonjwa iko possession. Ce sont des démons qui attaquent le corps. Mtoto wa Mungu anakuwa pia anaweza kuwa na kifungo. Acha nikwambie, kifungo wakati Paulo na Sila waliwatia mkifungo, hivi vifungo havikutokea, haikukuwa kupenda ya Paulo wala juu ya zambi ya Paulo, lakini juu ya kweli ya Paulo. Kuko wakati umefika hata umu mwaiti kisomo David, unaenda ona balozi wa mujama, mareklamation za mujama zinaanza kufata wei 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 wei, mwenyewe ushaingia deja umu munini mjisomo. Wala unakuwa ndani ya Yesu, lakini wewe ndio unakuwa na hitaji yenye na vaije wajisomo unasema kwerero na Mungu wake iko wapi? Ça existe. We mtoto wa Mungu unaweza kuwa na kifungo, lakini moi ce que j'ai compris, parce que notre esprit haiko njo esprit zetu zenye zinakuwa na zinafungiwa, mais roho mwili zetu ndio zinakuwa zinafanya nini? Zinafungiwa. Écoutez, Paul aliingia ndani mu prison, mais prison haikukuwa ndani yake. Est-ce que mtu ananielewa?
Ndio.
Paul aliingia mu prison, mais prison haikukuwa ndani yake. Kifungo kinaweza, unaweza kuwa na kifungo fulani. Kile kifungo wewe mwenye umeamini Yesu, umebatizwa kwa jina la Yesu, kile kifungo hachifunge esprit yako, kiko nje yako.
Amen.
Alléluia, alléluia. Donc tu es dans le Seigneur, ton esprit est dans le main du Seigneur. Satan avec ses démons wanakuta ke esprit yako haiwezi toka tena mikono ya Yesu, alafu ma esprit na vifungo vinakuwa vinatake votre homme extérieur, donc le corps.
Amen.
Donc mapepo zinakuta ke esprit yako ishakuwa na uwezo hawezi weza tena. Wanaanja atake exterieur yako, wanatake kazi yako, wanatake mipango yako, wanatake mbele yako, wanatake nyuma yako, parce que wanaenda kuta ke si nous attaquons son esprit hatutamuweza. Mais wanatake nani mwili yako, wanatake vyako vyote vya nje.
Amen.
Mais we mtoto wa Mungu, quel que soit kifungo kenye shetani amekuimpose, ninataka kupatia tu secret iko moja. Le secret est là. Wewe umeamini Yesu, umetubu, umebatizwa kwa jina la Yesu. Le secret est là. Na ile secret usisahau dans toute ta vie. Mtu mwenye iko mkifungo, mtu mwenye iko mkifungo, frère, mtu mwenye iko mkifungo, mtoto wa Mungu mwenye iko mkifungo, shetani amefunga mwili yake, shetani amemfunga sana, amekosa afanye nini? Huyu mtu anakosa afanye nini? Le secret est là. Mais usisahau hiki kifungo kiko nje, mais esprit yako iko dans le main du Seigneur.
Amen.
Même si unakufa na kile kifungo, tu meurs, tu vas au ciel.
Amen.
Parce que kile kifungo kinafunga mwili, hakifungi nini?
Amen.
Roho. L'homme intérieur, il est vivant dans le Seigneur. Mais l'homme extérieur ako attaqué par les démons, iko détruit, iko détruit, iko détruit, iko détruit. Mais wa ndani mu mikono ya Yesu. C'est ça la vérité.
Amen.
Pengine makanisa hawajuake ile. Hey, kama uko vile uko mgonjwa wala uko na hitaji ya hivi ni kwa sababu hauyaamini Yesu. Amini Yesu leo, bo unaamini yeye. Mais hakuonyeshe qu'il y a des sortes de dimensions de l'homme. L'homme intérieur et l'homme extérieur.
Amen.
Les démons n'attaquent pas. Mapepo haziatakake mtu wa ndani, zinatakaka mtu wa nini? Wa nje.
Vérité.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paulo walimutia mu prison, Paulo na Sila wakabatia mu prison, mais prison haikukuwa ndani yao. Kama leo kazi yako inashimama, wewe mtoto wa Mungu mwenye uko ndani ya Yesu, usizanie mara mwana esprit yako ilishaka kamatiwa vile, no. Mais shetani anakamata nje yako, mwili yako, mipango yako, anajitukuza kule, anajitukuza kule, puisque ashakuta que défaite ilishaingia. Msikie kiliacha Paulo na Sila wanawatia mu prison, si walikuta kwanza défaite imefani, wameshindwa. Ata tufanye nini? Tubatie munini mu prison. Mais est-ce que wataweza? Wataweza hata wakutie mu prison?
Hapana.
Hata wakudécourager watakuweza?
Hakuna.
Sikia nikwambie, gisi mko humu, nyie wote gisi mko humu, nyie mko humu. Vous tous, mwenye anawapatiaka ile nguvu, ce n'est pas vous, c'est le Seigneur.
Amen.
Mungu je kunapatia ile nguvu tu. Yende kukanisa, yende kukanisa. Hata unaweza jidécourager aye. Toi, tu es entre les mains du Seigneur. Jésus toi atakuvutia hapa.
Amen.
Est-ce que mnajua gisi mtoto wa Mungu iko comme un robot? Je peux dire un robot. Ona robot, eh? Robot wanaitengenezaka inakuwa pale. Mais robot kwa balisha itia nini? Macode. Sasa itakuwa 8 inaangazia vert. Itakuwa quelle inaangazia rouge. Donc robot haifanyake venye ayo inataka, inafanyaka venye baliutiaka mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na vile ndio jinsi sie wanadamu yetu tuliamini Yesu tuko. Lorsque Jésus est dans nous, anatuumba upya. Tout ce que nous ferons, yote yenye tutafanya mu Yesu, ça ne vient pas de nous, mais cette capacité, ça vient du Seigneur.
Amen.
Uwezo wetu na kutaka kwetu, Biblia inasema inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Prison, Paul wanamutia mu prison. Mais hata kama wanamutia mu prison, hawatamuweza parce que celui qui est dans Paul, il est plus que mwenye iko mu Paul anashinda wote wa mudunia. Frère, Paulo nifate bien, Paulo wanamutia mu prison. Wewe wanakutakia vya mubaya, hautaweza. Wanakutasema kazi yako haitaendelea, hautapata kazi, hautajenga, hautafanya nini, utakuwa mgonjwa, utakufa. Wanakutakia vya vile. Sikia, wanakutakia vya vile kumutu wako wa nje, mais mwenye iko ndani yako, la Bible dit iko juu ya wote wanaokuwa katika dunia.
Amen.
Mwangalie gisi tuko hapa, tunavala machemise. Eske machemise njo zinatuvala?
Hapana. Hapana.
Tunavala manguo. Eske manguo njo zinatuvala?
Sema
Aha. Matatizo yabo yenye wanatutupia inatukuya kwe. Mais eske inafika mara ba roho yetu kwe? Vyote viko nje. Hapa nikipenda tu sai nguo ninatosha na tupa. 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 Parce que vyote viko nini? Nje. Celui qui est à moi me donne la force. Mwenye iko ndani yangu ananipatia nguvu ya kutoka hatana, sikia, hatana muzambi yenye ushakashindwa kuacha. Yote iko nje. Jésus va te donner la capacité d'abandonner tout.
Amen.
Alléluia, alléluia.
Amen.
Nishaacha shindwa kuacha dhambi. Mais qui est nani iko ndani yako? Celui qui est dans toi iko na uwezo, anakupatia ile uwezo na dhambi inakuwa tu nje, maana haitapataka capacité ya kukuongoza.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Akasa tusikie sasa verset combien? Verset 25. Aseme Paulo na Sila wakati waliwatia mu prison, secret njo imoya yenye walikuwa nayo, na ile secret usiisahau wake. Kitu cha kwanza, wakati uko mkifungo fulani, Biblia inasema Paulo na Sila waliomba. Walifanya nini? Waliomba. Kitu cha kwanza kumtoto wa Mungu, kitu cha kwanza wakati uko ndani ya Yesu, wakati unajikuta ke uko mudifficulté, unajikuta ke hapa nifanye tena nini? Usikose yake maombi.
Usikose yake nini? Maombi. Sema maombi.
Maombi.
Sema maombi.
Maombi.
Sema maombi mara tatu. Maombi, maombi, maombi. Waliwaingiza mu prison. Hawakusema hivyo juu tumeingia mu prison hapa tuende tafuta mtu mwenye atatusaidia, tukimbilie bafumu, tukimbilie balozi, tukimbilie bafrima njo baanje tusaidia. No! Secret ilikuwa moya. Wakati waliingia mu prison, Biblia inasema ilikuwa nafika usiku minuit, wanaanja prière. Balozi wako, sikia nikwambie, wanatumikaka usiku. Ah? Balozi wako, maadui wenye unawakuta uko nao, gisi unakuwa unajilambika, unalala, unaanja orota. Yewe inafikaka usiku hivyo basa wanaanza kukuia. Ndio maana wewe mtoto wa Mungu fanya angalisho. Ukiona mandoto zako zimekuwa za mubaya, unaenda watu kuna kula watu kuna sharatika, uko nakula manyama za watu, kuna tembea kwa makaburi, tire attention. Tire attention. Esprit soit mawazo yako haiko conforme na parole. Biblia inasema katikati ya usiku Paulo na Sila wakaomba Mungu, wakaomba Mungu, wakaomba Yesu. Ijapokuwa Yesu alikuwa ndani yao, lakini wakazidi kufanya nini? Wakaomba. Hautatokaka mkifungo keko, hautatokaka muhitaji uko nayo kama hauombake frère. Je vous dis, nyie nawaambia wa frère, je n'ai pas sina kingine cha kupatia kwa mtu hapa. Sina kingine cha kukupatia, mimi kingine nakwambia frère, dawa yako c'est la prière. C'est Jésus. Ukikuwa na muomba anakuwa rafiki yako. Meme mwabsase ya chisomo che huku kwenye niko hakuna chisomo. Si tu pries frère, Jésus atakuya kwako na kurévéler et ce que tu peux faire là.
Amen.
Dawa ya Mkristo c'est la prière. Wakati kifungo unakuta Mungu nitatokaka mwa hiki aye, wewe kamata hatua ya kuomba Mungu. Kuomba Mungu, solution yote ya mwanadamu sa jana njo nilipana video nikasema, est-ce que vous connaissez que tout vient de Dieu? Ile ni sujet tutaizungumzia ingine siku. Mais solution, parce que vyote vinatoka kwa Mungu. Na solution kama mie niko kwa hatua ya mapepo zimenifikia maisha yangu, haiombe nitafute relation yangu na mapepo ama na mashetani ama na watu, nitafute relation ya huyu mwenye anapanaka pouvoir yote, Jésus. Secret la prière. Rafiki wako wa kwanza à toutes choses, prière. Avant uende kazi, omba. Avant uende sema, avant useme na mtu, omba. Avant ujibie mtu, prie. Avant ufanye mpango fulani, prie. Uko na rendez-vous na mtu kesho, kesho yake frère. Eh? Watu unaenda tu hivi, bo niende tu iloma loma. Sasa tukwaka ba joueur na tunakwaka nye wanaita nini? Wanaita réveillon. Balozi wanakuwa na réveillon. Réveillon ya Mkristo c'est la prière. Uko na mpango ya kwenda onana na mtu, uti huyu ndaongea naye namna gani? Mukulie avance. Avance yako wewe naye c'est d'abord la prière. Paulo wakakuta wameingia mkifungo. Wakati viko mkifungo, sikia frère, hawatatoka mule tena. Haikusema juu Yesu iko ndani yetu tuko mkifungo mobishe vile. Non. Il faut parler avec Dieu. Que Mungu, gloire à toi. Tumefika hapa, c'est à cause peut-être ni mapenzi yako, ni mapenzi yako Mungu. Tufanye nini? Tu parles avec Dieu, parler avec Dieu. Hein? Parler avec Dieu. Ninajua kila mtu kule, mie gisi mie na wewe gisi tuko humu, sie wote tuko na mahitaji. Tuko na vitu vinye unapenda Mungu akutendee na uko ndani ya Yesu. Lakini uko unakuta watu wanakudécourager, wanakuambia seme depuis ulianjaka ombea. Depuis ulianjaka. Tulishapata huko maombi ya leo leo. Maombi ya leo leo keba. Eh? Basi frère, basi kuna bawaye. Mungu iko na Mungu alishatenga kila kitu. Neno yake inasema hivi. Unasikia David? Basi kuna badanganya ambu maombi ya leo leo.
Mungu anaweza kufanyia muujiza leo na njoo vile alitengaka tu. Haiko kusema pasteur wala padri ndio amekuwa special juu ya leo leo juu ni yeye. No. Mungu alitengaka vile. Nero umefika vinafuata tendeka kwa wewe ile siku. Ile siku najua Mungu mwenye alifanyaka nini? Alitengaka. Kwanza yako wote wenye Yesu alikuwa anafanyia miujiza, eske ilikuwa siku ile ile saa sasa? Kulikuwa pale pale. Biblia inasema wakati wengine walienda wakapata miujiza kwenye walienda, pengine anawaombea me hawaone miujiza pale pale, me sasa biko naenda kule hivyo ndio wanaenda ona miujiza. Wengine anawaambia anawaombea hii fua me hawaone, wanaona wanasikia mwingine wanamwombea mbona anaona mtu saa miti. Donc maombi ya Yesu nayo inadumu. Yaani maombi wasikwambia aseme maombi kisha kwa maombi ya leo leo. Vyote vinye vinakuwa kwa maisha ya mwanadamu, Mungu ndio alikuwa kanasheka vitenga zamani. Zamani, mtu asikudanganye. Oh, nilianza omba, Mungu aisha nitendea makubwa. Mungu aisha kutendea makubwa, lakini alitengaka nani? Mtu za moyo ndio alikuwa ananiambia aseme arpashe na Canada. Eti, sasa frere mkono unaiko napiga paka kangoma alipata kopi huku anabeba Canada. C'était quoi? Ilikuwa le plat de qui? Alikuwa mlevi, iko nakia kutisoma, mais Mungu alishakatenga zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu sasa mtu asikudanganye aseme huko maombi ya leo leo. Kila kitu na kila mwanadamu mwenye angali anapumua iko na wakati Mungu ashakamtendea vya ashakamtengea vya mzuri ama vya mubaya. Kama leo unaweza kuwa mkifungo unakosa ufanye nini? Biblia inasema mu 1 Corinthiens 10 11 12 aseme jaribu ama kifungo kinaweza kufikia, Mungu anajuaga gisi kimekufikia, na tena ule Mungu yeye peke peke ndio atafanya njia pour que kile kifungo kikutoke. Lui-même, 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 lui-même. Yeye peke. Ha, wanje enda kule kwenye wazazi yako, wanje enda waomba pardon. Sasa utaleta na nini tena? Frère, wakati umeamini Yesu, wakati umeitika Yesu, umemkubali Yesu amekuwa ndani yako, ijapokuwa nje yako iko na vifungo, ngojea sasa wakati wa nani? Wa Yesu. Yesu atakufungua pole pole, lakini kitu cha kwanza usifanye nini? Usisahau kuomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Biblia inasema kitu cha pili kenye wa mitume wa Yesu walipoingia katika kifungo, Biblia inasema wakati walikuwa biko naomba Mungu, hivyo sasa cha pili wakamwimbia Mungu sifa. Kumwimbia Mungu sifa. Imagine viko mkifungo, ole wasema tu badi balinipiga pangume, maumivu, basi hapana. Na wewe biko naonana pale na au ni walisha ukata ole maumivu iba wanaomba na tena wanaimbia Mungu nyimbo za nini? Za sifa. Wakati uko naomba, ça peut arriver des fois wewe mwenye uko naomba na maombi inafanya nini? Unachoka tu, basi. Frère, wakati umechoka kamata sasa nyimbo uimbe na uimbie nani? Yesu. Musifu, musifu, umusifu, umuinue, umutape, umurudishie sifa. Wakati uko na mutapa, maadui biko nasikia wale wenye walikufanyia ya vile hivyo wanasikia kole. Ndio maana mahitaji vifungo vyote yenye tunaweza kuwa nayo, hatuna rezo ya kulia. Kitu cha kwanza ni kuomba, cha pili sasa sifu Yesu. Yesu ni Mungu, Yesu ni Baba, wewe uko Mungu, wewe uko Mungu, hakuna mwingine, hakuna mwingine, unatosha Baba, wewe ndio Baba yangu. Oh Yesu, sifa Yesu, jina, jina, jina la Yesu, Yesu ana, jina la Yesu, nani kama Yesu, jina la Yesu. Donc unasifu Yesu na uko mnini? Na uko na mnini?
Mumu shida.
Uko mshida. Sifu Yesu, unasikia tu hapa sema uko mshida mete hapa tunasema basi cotisation badi. Tuko unaona tuko uko mshida, mete tena tunakwambia mshida yako ndio unasifu Yesu. Sasa unasifu Yesu. Bo, hata kama niko hivi, Hapa tuko nanunua ale bafle tena hapa tena. Wakati uko nafaa vile ni kusifu nani? Yesu. Uko maombi, uko mkifungo, na tena unasifu nani? Yesu. Machozi iko na kutoka. Unalia ati Mungu natoka mwanyanzi wa ye Mungu. Ipo tena unasema Yesu uko Mungu. Ndio maana Paulo akamwambia mwa Filipi ile anasema furahini katika Bwana tena siku zote, tena ninasema furahini. Na uko na mkifungo tu unasifu furahini Bwana katika mambo yote, Yesu uko mwema. Hata kama sai sina chakula, Baba, utiele die, hakuna mwingine tu wewe. Wewe, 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 wewe. Kitu kia pili, David usisahau wake kusifu Yesu. Hata unapitia munini. Huko wakati mtu unaenda kuluko tibora hapa nimefika kumwisho. Frère, nina kwaka na hii nyimbo hapa, hii nyimbo nionyeshe kale. Hii nani inaomba kila mtu auze haka, Monsieur nani? Monsieur Andre, kila mtu auze haka. Haka nyimbo kiko kabubu kiko manyimbo za ba révolutionnaire. Pale kwa Martin Luther, hata kama walidevia kama il y a des chansons là zenye wanatapa Jésus. Teso ni kanyimbo kabuka anasema tu Jésus, Yesu, Yesu ninakutole sifa na sifa ninakupa Yesu. Heri halisi Yesu ni wangu.
Imba sifa na sifa ninakupa Yesu.
Unaona? Unaona? Heri mtu anayeamini Mungu Baba Yesu Kristo asifiwe Yesu Kristo.
Sifa na sifa nakupa Yesu.
Voilà. Ange hauna tena maneno ya kusema aiwa tena niombe nini? Kamata tu nyimbo. Ndio maana Yakobo akasema na wakati umekuwa na matatizo kamata nyimbo uimbe. Eske mnajua kisi mnyimbo mnatokea kufunguka? Mnyimbo mnatokea kama mafungulo unakosa tai nimekuwa hivi. Usiombe tu unasema acha hapa nikamate mara moja diesel ditako kumagoti ni bien, ni bien. Ma wakati unakuta ta mwili meregea, kamata tena nyimbo, imba. Yesu unastahili, unastahili Baba, unastahili Yesu.
Sifa na sifa.
C'est toi wewe ndio baba yangu. Hata kama niko napitia hivi, ninajua papa hutawitosha, hakuna mwingine. Wewe tu ndio baba yangu. Wewe Biblia inasema Paulo na Sila walikuwa mprizo, wakaomba, ya pili wakalimba na manyimbo za kusifu. Ndio maana frère, wewe mwenyewe unapitia tatizo, uko unapitia sio vitu gani, uko katika vifungo fulani. Dawa ni moya, omba Mungu, de sifu Mungu. Ule Mungu mwenye utasifu, yeye peke peke ndio atashusha tena moto yake anakufungua. Biblia inasema sa Paulo walikuwa na biko na sifu, aseme ingine prisonnier na hiko mula kose himwizi na hiyo na bashaka ifunga kule terrible. Alikuwa nasikia washa wafunga, aseme inasikiliza manyimbo, inasikiliza, aseme ni madesere inere desere, inasikia manyimbo babile banaimba Yesu ni wangu wa uzima wangu, hata kama umenifunga hivi wa uzima wa milele. Hey, Yesu ni Baba wa milele, hata kama ni nini wa uzima wa milele. Hey, Mungu Baba kweli ni Yesu Kristo. Aseme ingine hii, ingine inani prisonnier na iko nasikia tu ile manyimbo. Ikafika wakati sasa, wakati Mungu aliona ile maombi, na ikafika wakati ibwa Mungu akasikia na zile sifa, aseme ile sifa mara moya pale pale, aseme mara moya tremblement de terre ikafata kuya ikatetemekesha prison mara moya, na mire ikakuwa kama inapasuka vimajiwe. Hawakufanya nini? Hayo kusema walibomola prison, no. Mtoto wa Mungu akikutia mu prison, useme sasa naona kimbia na wengine. No. Wote mnyalingia mu prison walitoka kama mu voie normal. Tena usiogope ati hapa watanizora za mingi. Mimi hapa banifunge hata ye. Mkinisikia bananifunga, nitaenda mu prison. Nisikia mimi nalipa, sitalipa. Omwana kufia hayo. Sasa aseme mara mwa ngurumo, tetemeko ikapata tokea mara mwa tremblement, tremblement, tremblement. Hivyo aseme wakati walikuwa na biko na sifu biko naomba mwale msiku. Weshi ule mwenye gugarde ule mpolisi Yeye na alishasinzia. Wakati tunakuwa na sinzia, wakati zamani tunakuwa na tuko na sifu, tuko naomba Yesu. Wale banani balozi, wale wenye wanatutakia mabaya wanakuwa na habiko pale. Unakuwa deja nako mpresence ya nani? Wewe na nani? Na Yesu. Wenye walikutupiaka magonjwa, wanakutupia mikoshi. Sasa uko naomba Yesu, uko na sifu Yesu, wanakuwa na habiko pale. Na habiko pale. Kumbe wakati tungejikaza, Mungu tu ndio anakuwa rafiki yetu kila wakati. Parce que Satan yeye kama Mungu iko omnipresent, Satan yeye haiko omnipresent. Wakati uko naomba Mungu, unasifu Yesu, usizanie wewe na shetani iko pale mara moja. No. Wakati uko nasifu Yesu, uko naomba Mungu, Satan yeye apsa. Ne atenda stuka Satan nakuta aseme mara moya upepo tetemeko ilikuya mara moya, prison ikatetemeka. Ile unaona walifunga nini? Walifunga migulu yao, wakafunga na wengine wengine. Aseme mwa ile maombi na sifa yao, vifungo vyao vikaregea, minyororo ikawatoka pale pale. Ndio maana frère nataka kuambia secret iko moya. Uko ndani ya Yesu kuna hitaji. Omba Mungu, de sifu Yesu. Omba Mungu na ufanye nini? Na umsifu. Leo unapitia katika hali iliyo na msijua namna gani? Omba Mungu na usifu Yesu. Hapa hatuwezi tapa chisomo cha mtu, no. Hapa mwenye tunakia sifu c'est le Seigneur Jésus. Jésus ametuita na amesema tumuletee mizigo yetu. Yeye ndio mwenye atafanya nini? Atatupumzisha. Kama sisi tumekuja kwa Yesu, basi Yesu atupumzishe basi. Lakini atatupumzisha wakati gani? Tumekuwa ndani yake, tumemuomba na tunamrudishia sifa zake. Nani njoo anaweza fika ku niveau tulishakosa na karibila wala tulishakosa na za taxi, tuseme instrument itaenda namna gani? Mais wewe unaenda ona hapa niko na hitaji ya hivi. Nani yuko mwa ile niveau anaimiri avide poche yake yote, anaivide au moins gloire, jina ya Yesu limekuwa na heshima. Wa frère, kama hatuyafika mwa ile niveau tungali wa chini. Unasikia frère Mathieu? Kama hatuyafika mwa ile niveau una pour la gloire, kwa heshima za Yesu, eh? Unajiima. Na tena ile kuheshima ça vient de ton cœur. Haiko obligation. Mais unasema unajiprive. Yesu ni mkubwa. Kenye kinatoka muroho yako bila kusukumwa, Mungu anatumikaka nacho frère.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kenye kinatoka muroho yako bila kusukumwa, unajisikia huyu Yesu alinitoshaka mbali. Mungu anakuwa nacho. Ndio maana wa frère, napenda niwaambie huyu Yesu kumbe tunamsifu, tunamtapa, tunamuinua, tunamuomba. Tusichoke. Paulo akasema muombe pasipo kuacha. Vifungo vyetu vitatutoka kwa wakati tunaomba na kusifu Yesu.
Amen.
Hitaji zetu zitashipiwa wakati tunaomba Yesu na tunamsifu. Na pasipo vile kutangatanga. Tena Imagine wewe mwenyewe ushakia onja revolution, tunakuta tena wewe ushaenda kwenye biko nasema kwa jina la Baba la Mwana la Roho Mtakatifu. Wewe mwenyewe ushakiomba ushakia ku revolution hapa. Ile iko esprit ya chini. Unafuata na mtu tu, unaangalia mwa hii niveau. Mimi siwezi weza hata. Nikienda somea hata kisomo cha nani? Nikifika hata waseme amen na mara ngapi siwezi sema amen. Ni wakati ya kusifu msimame. Sitasimama. Haiko orgueil. Je suis sûr de ce que j'ai. Niko sûr na vile niko navyo. Nienda ukilio kule. Sasa tushimame. Pastor akosa ashanijua, ashaniona kwa mitandao, iko naniona kama na mimi ndashimama.
Esprit.
Haiko nabeba watu, eti ya mikono yulu. Niko tu pale.
Caractère.
Tumefika wakati ya kusifu. Tushimame. Iko naniona tu. Ananikwesha akosa alikuwa ashaniona kwa mitandao. Niko tu pale. Pale. Yes, bebe wake, bebe wake. Hata wanahubiri aye, niko mu education civique et morale. S'il n'y a pas la vie éternelle. Njo tusifu Yesu. Kama tumeitika Yesu njo Mungu wetu, tumpatie honor yake.
Amen.
Patie respect yake, tumusifu mchana na usiku. Usiitikake mtu akuye azarau Mungu wako, frère. N'accepte pas ça. Mungu wako anataka kuwa anataka muagresser. Non. Non, non. Jésus c'est notre Dieu. Hata kama tunakuwa na vitisho, hata kama tu unakuwa na vifungo, hata kama sai unaweza kufa, kifungo kyako hauyatoka ndani yake. Il faut ujue uko na assurance. Sie tuko na ferme assurance.
Amen.
Que même hata nilikufia sijui kama mu magonjwa yaye, hata watu wanasema iba Mungu wake mbona kumponyesha? Hata kama ninakufia kule, j'ai la vie éternelle. Ferme assurance. Wengine wanasema unaona watu biko mchisomo wanabiko naulizana, mulia ameenda mbinguni, mulia ameenda kwa shetani. Ce sont des voyous. Yesu anasema wewe mwenye umeniamini una uzima wa milele na hautapotea hata milele. Bwana unakia kondre, wewe unakuwa mchisomo haujui kama unaenda wapi, mulinde ndaka mbinguni, muli. Ce sont des églises de Satan.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mesie tutafika mparadiso, tutaishi na Baba hata kama hitaji zetu yenye tunakuwa nazo hazijibiwe.
Ndiyo.
Tunajua ke pamoja wakati tunamwomba tunamsifu Yesu, na yeye hawezi itika jina yake ipata haya.
Amen.
Itafika wakati tu mie kwa wakati yangu ananijibia, wewe kwa wakati yako anakujibia, ule kwa wakati yake anamjibia, ule kwa kila mtu na wakati wake, lakini kwa maana ni kuomba Yesu na kusifu nani? Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi makubwa, maana yeye ndiye Mungu wa kweli, anastahili sifa, anastahili kuabudiwa, anastahili kuombewa, anastahili vyote.
Amen.
Jésus Christ. Que Dieu bénisse sa parole.